Mambo ni vipi Tanzania? Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani ukiwa unaendelea kuitizama kwa hivi sasa. Leo nimeona nikusogezee story kuhusiana na mashindano ya Miss Tanzania ambayo kwa mwaka huu hapa yamefanyika na mrembo Halima Kopwe amefanikiwa kutoa taji la Miss Tanzania kwa mwaka 2022, lakini pia amepata zawadi ya gari lenye gharama ya shilingi milioni 30, lakini pia amepata kiasi cha fedha milioni 10 taslim. Na labda nikukumbushe tu kwamba kabla ya ushindi huo Halima Kopwe alikuwa ni mshindi wa pili wa Miss Kanda ya Mashariki, lakini pia mshindi wa pili kwa Miss Tanzania 2022 ni Angel Alfred, lakini pia mshindi wa tatu ni Ochaigo Mwema ambaye huyu hapa alikuwa ni Miss vyuo vya elimu ya juu. Inawezekana ukawa unajiuliza ni namna gani ambavyo Miss Tanzania huwa anapatikana, ni vigezo gani ambavyo vinakuwa vinaangaliwa. Sasa kabla sijakujuza ni vigezo vipi ambavyo huwa vinaangaliwa, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo linasomeka hapo chini kwa neno jekundu na kwako litasomeka subscribed, alafu bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa pindi tu ambapo nakuwa nimeziweka kupitia Umela Media na kila kitu kitakwenda sawa. Sasa kwa mnaouliza vigezo, wale ambao wameniuliza bwana kwamba vigezo ni vipi, Umela Media tujuzeni. Baadhi ya vigezo ambavyo vinazingatiwa ni kwamba wengi walikuwa wanafahamu labda bwana uzuri wa sura, umbo ndio vitu ambavyo vinazingatiwa sana. Sasa nikujuze kwamba uzuri wa sura na umbo haviwezi kumfanya msichana kuwa Miss Tanzania, ila ni miongoni mwa vigezo ambavyo vinaangaliwa. Sasa ili uwe Miss inatakiwa kwanza elimu yako inaanzia angalau sekondari, na inabidi mrembo awe na upeo na ufahamu mzuri wa mambo, unajua kwamba unaelewa, sio leo tunakuuliza nini maana malaria hata uelewi. COVID-19 maana yake ni nini bado huelewi, wakati unafahamu kwamba mara baada ya kutoa taji kuna baadhi ya shughuli za kijamii ambazo zinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo lazima kuwa na uelewa wa mambo ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye jamii, lakini pia mambo mtambuka na mambo ambayo yanahusu vitu tofauti tofauti. Swala lingine ni kujiamini, unajua inabidi mrembo awe anajiamini sana, lakini pia kitu kingine mrembo inabidi awe na uwezo wa kutembea vizuri na kwa madaha. Hizi hapa kwa Kiingereza wanasema catwalks. Bila shaka ushawahi kuziona namna ambavyo walimbwende wanakuwa wanatembea jukwaani. Lakini pia inabidi mrembo awe fit kiafya na yani afya yake sio inatetereka, lakini pia inabidi awe na uwezo wa kujibu maswali vizuri bila kupaniki, kwa sababu kuna baadhi ya watu wasichana ambao unaweza ukamuulizia tu kitu kidogo alafu kama akakasirika. Kwa hiyo ili uwe Miss Tanzania inabidi usiwe na ile mudi ya kupaniki paniki bila mchakato maalum. Inabidi uwe na uwezo mzuri wa kujibu maswali ambayo yanakuwa yanaulizwa na vitu kama hivyo kwa mrembo yeyote, unajua. Lakini pia mpangilio mzuri wa mavazi, mpangilio mzuri wa mavazi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaangaliwa, bila kusahau swala zima la maadili. Japokuwa hapa kwenye swala la maadili kuna wengine mara baada ya kutoa tu taji la Miss Tanzania huwa anasahau na kila kitu kinakuwa kinaishia pale. Kwa hiyo maadili lazima yazingatiwe. Lakini vitu vingine ambavyo ni vya ziada pia lakini vinaangaliwa ni kipaji, malengo ambayo Miss anayo, na ndio maana baadhi ya warembo huwa unaweza ukawasikia kwa wanashiriki kwamba mimi mara baada ya kutoa hili taji nataka kubezi kwenye masuala labda ya kusaidia walemavu, labda nataka kusaidia akina mama wajawazito ambao wanajifungua kabla ya wakati, labda wanajifungua watoto njiti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo malengo huwa ni swala la msingi sana katika kuangalia kwamba huyu mrembo anafaa kuwa Miss Tanzania au vipi. Na sasa Miss kwenye swala zima la maadili inatakiwa uwe mfano bora, kwa sababu mrembo anapotwaa taji la Miss Tanzania mara nyingi huwa kuna kampuni ambazo zinakuwa zinajitokeza wakitaka awe balozi wao. Sasa haiwezekani ukaenda kuwa balozi wa kampuni fulani alafu labda maadili yako yakawa yanaichafua ile kampuni. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Utakumbuka mfano mzuri kwenye swala zima la kujiamini kama nilivyoeleza, mashindano ya Miss Tanzania ambayo yalifanyika mwaka 2006 ambayo Wema Sepetu aliibuka mshindi. Inaelezwa kwamba Wema kimuonekano alikuwa wa kawaida sana ukimlinganisha na walimbwende wengine ambao walikuwa wanashiriki nao kama Jokate Mwegelo. Lakini Wema unaambiwa kwamba kitu ambacho kilimpa tiketi ya kuibuka mshindi na kuwabwaga wenzake Bwana, swali lilikuwa ni kwenye kujiamini, lakini namna ambavyo anajieleza alikuwa anawapita wenzake, na hapo Wema Sepetu akaibuka kinara. Mwaka huu hapa 2022 taji limeenda kwa Halima Kopwe. Kwa hiyo kama ulikuwa hufahamu baadhi ya vigezo, na mimi ndio umeshajua na kila kitu kinaenda fresh kabisa kama kawa. Hii hapa ndo chimbo ya ripoti zote za burudani na sports. Mambo yanakuwa smart. Nikukumbusha kubonyeza neno subscribe ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapokuwa zimewekwa na mambo yataenda fresh. Hii ni Umela Media.